Wekezeni kwenye timu ya watoto. Victor Stanislaus, kocha wa Yanga kutoka Rumania, aliwekeza kwenye timu ya watoto. Ndio akina Sunday Manara, kina Mohamed Richard, Tostao, Kasim Manara, Mkweche na kundi lao walikuwa timu ya watoto. Baada ya Yanga kupata kiwanja hiki, ambao tunamshukuru Mzee Karume na Mama Karume yuko kwenye baraza la wadhamini hapa, kile kilichokuwa kiwanja cha zamani cha Yanga ndipo walipokuwa wana watoto pale. Victor ana watoto, baadaye anakuja na hii timu ya wakubwa. Wekezeni. Msipowekeza kwenye timu ya watoto, siku zote mtakuwa mna fahari, tumepata mchezaji kutoka Kongo, tumepata mchezaji kutoka Ghana, kutoka Egypt, kutoka wapi. Mnachokifanya mnawafundishia wenzenu. Mnawekeza pesa nyingi kuajiri makocha kwa gharama kubwa, wanakuja kufundisha wachezaji wa nje. Leo mkicheza mnajisifia na Makambo, mnajisifia na Kagere. Siku ikicheza timu ya taifa hawapo. Mmenialika wenyewe, sikuomba. Hili nalisema kwa Yanga, nasema kwa Simba, nasema kwa Azam, nasema kwa timu nyingine zote. Mnaona fahari ya wachezaji wa nje, oneni fahari ya wachezaji wa ndani, waendelezeni. Mbona sisi kwa zamani jamani, tuko hapa tuna fahari ya wa hapa hapa tu. Mnachofanya mnaibiana tu. Wakati mmoja mimi niwaambie, wakati ule Yanga tumemchukua marehemu sasa Athmani Chama Jogoo, eh? Lakini Chama anasema bwana, mpira acheze vizuri mwenzake Yusuf Bana. Sasa tunafanyaje? Yusuf amesaini Simba kwa Yusuf Bana, lakini Bana sio jina lake. Jina la mchezo. Sisi tukasaini Yusuf Ismail. Imekwenda fati mchezaji, wewe nani? Mimi Yusuf Ismail. Nyinyi Yusuf Bana ni ali huyu huyu, asema a, mimi Yusuf Ismail. Yanga wakashinda kwa sababu wote walikuwa Pamba ya Mwanza. Alitangulia Bana akenda Simba, Silipomchukua Yusuf Athman Chama, ndivyo hivyo. Huu ndio ushindani wetu. Huyu nani huyo Mkwasa huyu? Mkwasa kidogo aende Simba huyu. Tumemchomoa tu. Kutoka Morogoro pale wahi tukawazidi maarifa akaja Simba. Hayo ya zamani nilipokuwa nashughulika nayo, achana nayo sasa. Lakini pointi ninayosema ni nini? Pointi yangu kubwa jamani, hapa ndani zipo talents kubwa. Wako vijana wana vipaji wengi. Sisemi msilete wa nje, lakini hofu yangu ni kwamba sasa mnaangalia nje badala ya kuangalia ndani na badala ya kuangalia kuendeleza vipaji vya wandani. Wewe Msola kocha, wekeza timu ya watoto. Wekeza timu ya watoto. Na wewe ukiwa mwenyekiti unaweza kujipa hata pastime yako, unafundisha watoto. Mwenye Zahera anashughulika na wakubwa, wewe unashughulika na watoto, unacheza nao. Na watoto hawa wadogo walioko mchangani huko mkiwakusanya. Maana tule Yanga alikuwa na timu nyingine inaitwa Young Boys. Young Boys ilikuwa ndio, na Sunday alikuwa Young Boys. Kule ndio mnachukua, lakini baadaye wamekusanywa wale vijana pale wadogo ndio wakaja kuwa wachezaji wakubwa wa kutumainiwa.